Kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wakati analihutubia Bunge, alielekeza na alisema wazi kabisa anataka utumishi wa umma wenye tija, na huwezi kupata tija kama tutopimana. Mheshimiwa Rais ameeleza wazi kwamba halmashauri zake au watendaji wake au wafanyikazi wake ni lazima wawe wenye kutoa tija. Sasa watumishi wangu, pamoja na kazi nzuri tunayoifanya, lakini nataka mjue kwamba sasa serikali inataka tubadilike. Tunataka injinia mjenzi atuambie kwamba bwana, mwaka huu halmashauri yangu ilitekeleza miradi ya ujenzi kadhaa, na mimi kama injinia nimeipitia miradi hiyo, nimeiona miradi hiyo na nimefuatilizia miradi hiyo na mpaka imekwisha katika ubora wake. Sio ile miradi unakwenda unafika sehemu ukiambiwa bwana, hiki ndio kituo cha afya, unajiuliza kwamba hiki ni kituo cha afya au ni nyumba ya mtu. Lakini leo hii unakwenda unakuta darasa linavyofanana na kile ambacho kinatakiwa kiwe ni vitu viwili tofauti. Tunataka tuondoke huko. Mafanikio ya taasisi yoyote au taifa lolote yanategemea sana aina ya watumishi waliopo, lakini pia jinsi ambavyo watumishi hao wamepangwa na jinsi wanavyotekeleza majukumu yao. Utumishi ulio mzuri, uliopangwa vizuri, unaweza kuwa pia chachu ya maendeleo katika maeneo yoyote yale.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ofisi itaendelea kusimamia kukamilisha utendaji kazi wa watumishi wa mkoa wa Pwani na kuhakikisha wanazingatia maadili na sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma katika utekelezaji wa majukumu yao ya kila siku, pamoja na kuboresha utoaji wa huduma kwa watumishi kwa wakati na kutoa maelekezo mahususi kwa watumishi ya utekelezaji wa majukumu yao pamoja na haki na wajibu wao katika masuala muhimu ya kiutumishi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba ya watumishi pia mimi napokea maelekezo yote ambayo umetupatia. Bahati nzuri ni kwamba tuko na viongozi wote hapa kama ulivyosema, wasimamizi wa utumishi kwa maana ya katibu tawala wa mkoa na wa wilaya na msimamizi wa watumishi wa halmashauri zetu mkoa wa wilaya, tumeyasikia wote kwa pamoja. Maana yake ni kwamba kutotekeleza maagizo ambayo umetupatia leo hapa itakuwa ni utovu mkubwa wa nidhamu, kwa sababu maagizo hayo wasimamizi wameyasikia moja kwa moja kutoka kwako.
Kazi iendelee.